Wanjala. Kitu ambao mimi nataka kusema ni hii. Mimi msione nimevaa picha ya Traore mkaona mimi ni mjinga. Mimi nataka kuambia nyinyi hivi kuwa ya kwamba kwa hii historia ya Afrika kiongozi mwenye anaweza fanya kazi mpaka wananchi wenyewe wamupe miaka ingine 5 ni huyu anaitwa Ibrahim Traore peke yake. Wacha niwaambie wananchi, huyu Ibrahim Traore kutoka Burkina Faso ametengeneza nyumba 500 na ameweza kuweka wananchi wao kwa hizo nyumba bila kulipa hata shilingi. Huyo Ibrahim Traore ndiye ameweza kubana LGBTQ kule Burkina Faso. Lakini leo, Lakini leo wacha niwaambie, Rais William Ruto amekuwa anatudanganya na anatuibia.
kama ni kazi anafanya.
Anatuambia eti anatutengenezea manyumba. Zile manyumba anakukata mshahara yako kila mwisho wa mwezi. Bado anakuambia kuwa ya kwamba hizo nyumba ikijengwa bado utoe pesa yako kwa mfuko ununue nyumba. Sio ni kukuibia.
Kabisa.
Na ndio mimi nataka kuambia Ibrahim Traore ndio rais peke yake hapo Afrika ambayo sasa sisi tumeanza kuamini kuwa anafanya kazi. Lakini sasa Rais William Ruto ni tapeli na ni kiongozi ambaye hafai kama kiongozi mwenye anaweza fanya wamama waende kule hospitali wateseke, achukue linda mama atoe. Ati imagine ukitaka kujifungua unaenda unachukua marriage certificate. Marriage certificate ndiyo inaweza lipa nini bills za hospitali. Mimi nataka kuambia wananchi, huyu Ibrahim Traore mimi nataka kulinganisha na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, wacha niwaambie, amekuwa akituibia wakiwa na ndugu yake mkubwa anaitwa Raila Amolo Odinga. Siogopi kusema.
Unaharibu.
Wewe acha.
Unaharibu.
Kama Raila angekuanga mtu muungwana. Wacha niwaambie ukweli. Kama Raila Odinga amekuwa mtu muungwana, amekuwa akipigania democracy, akituambia kuwa education itakuwa free, akituambia kuwa hospitality is going to be free. Wacha niwaambie kwa saa hii Rais William Raila Odinga mwenyewe amekaa na wale watu wanatuibia, wale watu wamesema ati sisi hatutaenda shule tena, ati university ikue 100,000 per semester. Alafu nakuja hapa kuniambia kuwa Raila Odinga ni mtu muungwana. Kama Raila angekuwa mzuri, angechukua example ya huyu Ibrahim Traore, tumuone vile anaweza kufanya kazi. Lakini mimi nataka kuambia wananchi, adui yetu kwa hii nchi, adui.